Kuna msemo ambayo wahenga walisema, ategemeaye cha nduguye hufa maskini. Hiyo sasa ndio imetufika. Sisi hapa Kenya tulikuweko na daktari yetu mzuri sana, Dr. Arthur Obel. Aligundua dawa ya ukimwi, akasema hii dawa inatibu. Sisi tena hawa hawa wa Kenya, kwa sababu sisi ni vibaraka ya wazungu, wazungu wakamwambia huyo mtu apelekwe kotini, hata inafaa afungwe. Angalia ujinga yetu. Sasa kama ingekuweko serikali yetu ingekuwa ni watu wale ambayo wanatumia akili, wangechukua hata bilioni kadhaa kumwambia Arthur Obel, imarisha hiyo dawa yako, tupate dawa ambayo itakuwa iko na nguvu zaidi, hata tungekuwa ndio tunauza dunia mzima. Sisi tukafata mambo ya wazungu kwa sababu hizo madawa ni biashara kubwa, inafaidi wazungu. Sasa imefikia saa hii hizo madawa hakuna tena, hizo madawa za bure. Kama serikali haitaweza kuafford, watu wataanza kukufa na ukimwi kama vile zamani. Sasa ndio hivyo mimi nasema ategemee cha nduguye ufa maskini, kwa sababu sisi sasa tulikuwa tunategemea madawa ya wazungu. Wetu hapa Dr. Arthur Obel tulimdharau. Sasa hata naomba hii serikali saizi ingeweza kutoa hata kama ni bilioni ngapi, imwagwe, ichukuliwe ile vile huyu Arthur Obel alipata hiyo dawa, ifatwe na wanasayansi wengine wa Kenya, tusaidiane, tuchanganye pamoja na hiyo akili yake, tugundue dawa yetu ya kutibu watu wetu. Tuache ujinga na upumbavu ya kutegemea mambo ya wazungu.